Mara baada ya kutekeleza mauaji hayo, naye aliamua kujinyonga kutumia waya waliofunga juu ya kenchi la paa la nyumba yake.
Kulingana na kamishna msaidizi wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa, amesema tukio hilo limetokea Novemba 8 ya mwaka huu majira ya saa 12 alfajiri katika kijiji cha Mfuruashe wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro baada ya Agustino Audifax kumuua mkewe Atanasia Moshi na kisha naye kujinyonga kwa kutumia waya. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa tukio hilo limesababishwa na wivu wa kimapenzi.
Aliuawa na mume wake ambaye alikuja kutambulika kwa jina la Agustino Audifax Moshi. Huyu naye ni Mchaga, miaka 37, mwenyekiti wa kitongoji cha Uru B, mkazi wa Mfuruashi, kwa kumkata na kitu chenye ncha kali shingoni. Mara baada ya kutekeleza mauaji hayo, naye aliamua kujinyonga kutumia waya waliofunga juu ya kenchi la paa la nyumba yake. Na uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni mgogoro wa kifamilia wa muda mrefu na uliosababishwa na wivu wa kimapenzi. Tunaendelea na uchunguzi kuendelea kujua zaidi kilichosababisha wakaamua kutoa haya maamuzi magumu.
Kufuatia na tukio hilo, Kamanda Maigwa ametoa somo kwa wanandoa akiwataka kuepukana na migogoro ya namna hiyo.
Ningependa kutoa wito kwa mazingira ya tukio hili, natoa wito kwa jamii kutambua changamoto zetu katika familia ili kutafuta njia madhubuti itakayoweza kuondoa changamoto na migogoro inayojitokeza. Vile vile kwa wanaondoa au watu walio kwenye mahusiano ya kimapenzi, kuhakikisha wanapata watu sahihi ndani ya familia ili kuweza kutatua migogoro yao ili kuepuka mauaji kama haya ambayo yametokea. Hawa vijana ambao ukiangalia umri wao ni mdogo, wameacha watoto watatu ambao sasa wataishi kwa kutegemea baba wadogo au wajomba.
Miili ya marehemu hao imehifadhiwa katika hospitali ya Huruma iliyopo wilayani Rombo kwa uchunguzi zaidi. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.